Habari za wakati mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omary. Mifumo ya upepo bado inaendelea kuonyesha uwepo wa vipindi vya upepo mkali katika baadhi ya maeneo hapa nchini, na Mamlaka ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa pamoja na mawimbi makubwa yanafikia mita 2 katika maeneo ya pwani yetu yote. Hivyo ni vyema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Pia Mamlaka ya Hewa inatoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Nyasa, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Victoria. Hivyo ni vyema kwa watumiaji wa ziwa kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, matarajio yetu ni kwamba maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya baridi, lakini kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Na kwa siku ya kesho, matarajio yetu ni kwamba maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Hali kama hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kihusisha kisiwa cha Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Ni haya tu kutoka Mamlaka ya Hewa, tuna ziada, tunakutakia mapumziko mema.